Hey. Mulitani sitawasika ha? Yaani hivi ndio mmenenepa kushinda mimi mwenye nyumba. Mwenye nalipa rent, mwenye nanunua chakula hii ni madharau ya aina gani bwana? Mnanifanya madharau ya aina gani? Sasa inakaa ni kama mimi ndio nakaa kwenyu. Hmm? Yaani wewe peke yako unajaza hii ndio mzima. Ah, hii madharau siwezi kubali. Hii madharau siwezi fuga mifugo kwa nyumba yenye nalipa rent na hatukuelewana hivyo. Kwa maelewano hatukuandikiana namna hivyo. Hmm? Wewe caretaker. Wakati ulinipatia ile karatasi mbona hukuandika mifugo ndani? Mifugo na wanyama. Kwa ile kitu ya maelewano ya kuishi kwa nyumba. Hapa nimefuga mifugo na inanionyesha madharau. Inanenepa kushinda mimi mwenye nyumba, mwenye nanunua chakula na ninalipa rent. Eh? Hata ugali yangu nilikuwa napika ugali gorogoro moja nakula mara mbili, siku hizi nakula mara moja. Hiyo ingine sijui inaendanga wapi. Kumbe ni hii mifugo yenu ndio inakula hii ugali yangu inamaliza. Hmm? Hata avocado yangu ilipotea juzi. Kimiujiza miujiza ilipotea. Hmm? Kumbe ni hao mifugo wamekula. Sitakubali madharau kwa nyumba yangu hivyo. Sasa tutaelewana hivi caretaker. Na tusianze kufurugana tafadhali. Utakubali mimi nilipe rent nusu na hizi mifugo zako nusu, ama wewe utalipia mifugo yako? Uwezi lipa? Ha? Afadhali nirudi nyumbani basi nifuge ile mifugo na kuweza kamua. Ama unionyeshe vile hii mifugo yako inakamuliwa. Ah, kama ni hivyo mimi nahama. Wewe nipatie tu notice. Siwezi kuwa nalipa nyumba, ninalipia mpaka mifugo. Afadhali tu niende nyumbani nifuge ile mifugo na kuweza kamua. Sauli yako. Hata waisilipe. Wewe nipatie notice mimi na natoka kwa hii nyumba.